Mvua kubwa ya mawe iliyoambatana na upepo mkali imeezua nyumba zipatazo 9 na mashamba kadhaa katika vijiji vya Mamba na Uswaa vilivyopo kata ya Machame Uroki wilayani Hai mkoani Kilimanjaro.
Wakizungumzia maafa hayo, baadhi ya wakazi wa vijiji hivyo wamesema tukio hilo limetokea majira ya jana jioni, ambapo upepo mkali ulioambatana na mvua kubwa umeharibu mashamba na migomba pamoja na nyumba, jambo ambalo limewarudisha nyuma kimaisha. Sauda Shimbo ana taarifa ifuatayo.
Haya ni baadhi ya mashamba na nyumba zipatazo 9 ambazo zimezuliwa na upepo mkali ulioambatana na mvua kubwa na kusababisha hasara kubwa kwa wakazi wa vijiji vya Mamba na Uswaa vilivyoko kata ya Machame Uroki wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Baadhi ya wakazi wa vijiji hivyo wameiomba serikali kuwasaidia katika kipindi hiki, kwani hawana chakula zaidi ya kutegemea kilimo cha ndizi ambazo asilimia kubwa ya migomba imeharibiwa na mvua hizo.
Mnamo muda wa majira ya saa 8 za jioni ukaanza upepo mkali kweli kweli ulioambatana na matone makubwa kama mawe. Muda sio mrefu vumbi likaanza kutimka na huku mvua kubwa inanyesha yenye matone makubwa makubwa.
Kwa sasa hivi kutakuwepo na njaa kali, kwa sababu ndizi nyingi pamoja na changa zimeishia chini na haziwezi kuhimidi kukaa eti useme kwamba unaweza kuzihifadhi, hapana.
Halafu kawaida ya shamba huwa tunatumia, kuna kitu tunatumia bajeti, kuna kata ndizi kama 10, zingine zinabaki. Sasa zote kuanzia iliyokomaa na ambaye haijakomaa zote zimeanguka pamoja na zile ambazo hazijazaa kabisa.
Wakizungumzia hali hiyo, wenyeviti wa vijiji vya Uswaa na Mamba vilivyoathirika na maafa hayo wamesema maafa hayo hayawahi kutokea, kwani asilimia kubwa ya mazao yameharibiwa, jambo linaloashiria kutokea kwa njaa kali.
Tulikuwa tunaomba viongozi wa ngazi za juu, hasa ofisi ya waziri mkuu, ituangalie ni jinsi gani ya kuweza kusaidia hawa wananchi waliokumbwa na maafa haya.
Na sasa hivi ndizi kama ambazo sasa hivi hazipo tena, tunategemea sasa hivi watakaa kipindi cha kusota sana, kwa sababu akiba hata ya mahindi waliokuwa nayo ndani tayari wameshaiuza kwa ajili ya kuwapeleka watoto waliofaulu shule na walioendelea na vipindi vya kawaida. Sasa hivi sijui hata itakuwaje, maana hata waliofika nyumbani kunililia mimi sina cha kuwapa.
Kwa upande wake, mratibu wa maafa wilayani Hai Elizabeth Msula pamoja na diwani wa kata ya Machame Uroki Robinson Kimaro wamesema kwa sasa kinachofanyika ni kutembelea maeneo yaliyoathirika ili kupata takwimu za uharibifu huo.
Tangu tumeanza kutembelea asubuhi maeneo mbalimbali, tumeshazunguka katika vijiji mpaka sasa hivi hiki ni kijiji cha 4, lakini hali halisi ambayo tumeiona kwamba janga lipo limeshajitokeza, tumeliona, na athari zilizojitokeza zaidi ni migomba kuanguka, miti kwa wingi sana, lakini pamoja na zile nyumba ambazo zimeangukiwa na miti na zingine zimezuliwa mapaa. Kwa hiyo sisi kama ofisi, jukumu letu kubwa sasa hivi ni kwenda kuandaa taarifa ambayo tumeiona kwa juu juu tu kwa sasa hivi, lakini bado tunategemea kupata taarifa ya kina zaidi kutoka kwa wataalamu wetu ambao wako vijijini.
Vijiji ni viwili ndio vimeathirika kwa asilimia nyingi zaidi. Kaya zake kwa asilimia karibu 99 hakuna ambaye hakuhudhurika na hali hii. Mandizi yote iko chini, miti iko chini, nguzo za umeme mpaka sasa hivi hatuna huduma ya umeme. Kwa hiyo pia ningeiomba TANESCO kwa sasa hivi itizame ni kwa jinsi gani inaweza ikaharakisha huduma hii irudie hali yake, tupate huduma ya umeme. Watu tutaishi gizani kwa hali hii.
Nikiripoti kutoka wilayani Hai, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.